Nataka niongee na wewe, nataka uelewe kuna vitu Yesu
I want to speak to you. I want for you to understand. There are things that Jesus,
alisha saini ni vya kwetu,
he have already signed that they are ours.
lakini watu wengi sana vitu vyao haviko mikononi mwao, viko mikononi mwa watu wengine.
But most people, there are things they are not in their hands. They are in the hands of other people.
Ndio maana Mungu alisema, Musa, Musa, mtakapotoka Misri hamtatoka mikono mitupu.
That's why God said, Moses, Moses, when you come out of Egypt, you won't leave empty-handed.
Maana yake kuna vitu vyenu vimeshikwa na Wamisri.
It means they are your things. They are held by Egyptians.
Ndio Mungu akasema, nitahakikisha wanatoka na utajiri, nitahakikisha Farao anaachia vitu vyao, nitahakikisha munateka utajiri wa Wamisri.
That's why God said, I will make sure they are coming out with richness. I will make sure Pharaoh is leaving their things. I will make sure you are taking the richness of
Maisha yako hayatakaa mikononi mwa wachawi, maisha yako hayatakaa mikononi mwa washirikina, nyota yako haitakaa mikononi mwa watu wa giza.
your life won't be in the hands of witches. Your hands won't be in the hands of sorcerers. Your star won't stay in the people of darkness.
Chako lazima kiwe chako.
Yours must be yours.
Pokea upako wa kuchukua cha kwako.
Receive anointing of taking what is.
Kazi yako inaachiliwa, ndoa yako inaachiliwa, maisha yako yanaachiliwa, afya yako, uchumi wako, watoto wako.
Your employment will be released. Your marriage will be released. Your life will be released. Your economy will be released. Your children will be released.
Inua mikono, sema changu ni changu, sema chako ni chako.
Lift up your hand and say, mine is mine. Say, mine is mine.
Kazi, biashara, mafanikio, ushindi, nguvu ya maombi.
Employment, business, prosperity, victory, the power of prayers. Hallelujah.
Kama ulikuwa uzai, usiku wa leo unaondoka na nguvu ya kuzaa.
If you are not giving birth, this night you'll go out with the power of giving birth.
Kama ulikuwa ufanikiwi, usiku wa leo unaondoka na nguvu ya mafanikio.
If you are not prospering, this night you live with the power of prosperity.
Right now is our time to